Mambo vipi mwanamichezo, ni wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Sport Arena, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, katika mwendelezo wa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi chao. Mambo yanaonekana kwenda vizuri kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Wanakuambia kwamba ficha wachezaji wako, tajiri amemwaga pesa huko katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Anahitaji wachezaji wazuri wenye viwango bora ambavyo watakuja kuwasaidia kuweza kumaliza matatizo yote ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club. Inaelezwa kwamba Mo Dewji amemwaga mkwanja mrefu sana kuirudisha ile Simba yenye makali barani Afrika. Ni kina nani hao ambao pia tayari wameshasajiliwa kwenye kikosi cha Simba? Utakwenda kujua hapo, kwa sababu leo hii pia wametangaza moja kati ya wachezaji wakubwa kwenda kutua kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club. Ni nani huyo? Utakwenda kumjua hapa. Ametokea wapi, amesaini mikataba miaka mingapi? Hayo yote na mengine mengi utakwenda kuyajua katika taarifa hii ambayo imesheheni taarifa rukuki za Wekundu wa Msimbazi Simba ambazo zina ukweli 100% kutoka ndani ya viunga vya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya hapa, nazungumzia si wengine bali ni Sport Arena, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu hapo popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana na hili ambalo linaloendelea kwa sasa kwenye kikosi cha klabu ya soka, si wengine wanazungumzia hawa ni klabu ya soka ya Simba Sport Club. Karibu bana, klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba yenye maskani yake mtaa Msimbazi Kariakoo, Dar es Salaam, wapo katika jitihada za kuhakikisha kwamba wanairudisha ile Simba yenye makali makubwa ambayo walikuwa nayo barani Afrika. Ikumbuke Simba ilipokuwa ikiweza kucheza watu walikuwa wanaogopa kwelikweli, hasa katika dimba la Benjamin Mkapa ambapo ndio ulitumia kama uwanja wao wa nyumbani, walionekana kuwa ni tishio kweli kweli. Sasa klabu ya soka ya Simba Sport Club wameendelea na kuweza kushusha vyuma kwenye kikosi chao, ambapo leo hii pia wameweza kuweka bayana moja kati ya sajili ambazo ni kubwa kwenye kikosi chao. Lakini kabla ya yote, inaelezwa kwamba kocha wa Simba Sport Club, hapa anazungumzia kocha Steven Barker, ameweza kuweka hadharani majina ya wachezaji ambao hawahitajiki kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club, ambapo kocha wa Simba Steven Barker inaripotiwa kupendekeza mabadiliko ndani ya kikosi hicho kuelekea msimu ujao, huku nyota watatu wa kigeni wakitajwa kuondoka kwenye hatari, wakitajwa kuondoka. Kwa mujibu wa taarifa hizo, wachezaji wanaotajwa kuwa kwenye orodha ya kuachwa ni pamoja na Nabi Kamara, huyu ni kiungo, lakini pia kuna Jonathan Sowah ambaye ni mshambuliaji, yeye alifungiwa, kila mmoja nafahamu, lakini pia kuna Alassane Kante. Inaelezwa kuwa Barker anataka kuunda kikosi kitachokwenda kusambamba na falsafa yake ya uchezaji, jambo linaloweza kushuhudia baadhi ya wachezaji wa kigeni wakipisha sura mpya katika dirisha la usajili, ambapo inaelezwa kwamba sura mpya ambazo zinakwenda kutua kwenye kikosi hicho zitakuja kufanya makubwa na pengine ni miongoni mwa sajili ambazo zimefanyika pia leo hii. Lakini pia haikuishia katika hao wachezaji wa kigeni, pia kuna wachezaji wazawa ambao pia wanapaswa kuondoka kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Ni pamoja na hapa nazungumzia kuna taarifa yao ambao wameweza kuweka hapa, wanasema klabu ya Simba imepanga kuachana wachezaji wake watatu wazawa, ambapo ni kiungo mshambuliaji Ladack Chasambi, ambaye yeye pia amepewa mkono wa kwaheri. Kijana huyu ambaye kuna muda alionekana kuwa wa moto kweli kweli, lakini mambo akaja akambadilikia.
Akaanza kusugua benchi. Lakini pia kuna mlinda mlango Hussein Abel, naye pia anapewa mkono wa kwaheri kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club. Lakini pia kuna jina la mchezaji beki wa pembeni David Kameta Duchu, ambapo naye pia safari yake na wekundu wa Msimbazi Simba kwa mara nyingine tena inafikia tamati. Simba tayari wameanza mchakato wa kuziba hizo nafasi kwa kufanya usajili ambao ni bora kwelikweli, ambao unakizi vigezo, ambapo katika sajili hizo inaelezwa kwamba klabu ya Simba imekamilisha usajili wa winga kijana wa Coastal Union Bakari Msimu kuelekea msimu ujao. Bakari mwenye umri wa miaka 18 ameripotiwa kusaini mkataba wa miaka 3 kuitumikia Simba baada ya kuvutia benchi la ufundi kwa kiwango chake bora alichokionyesha akiwa Coastal Union Wanamangushi. Inaelezwa kuwa kocha Steven Barker alikuwa miongoni mwa waliopendekeza usajili wa nyota huyo, huku uongozi wa Simba ukikamilisha mazungumzo na kufanikisha dili hilo. Msimu unatajwa kuwa mmoja wa vipaji vitakavyochipukia kwa kasi katika soka la Tanzania, jambo linalofanya mashabiki wa Simba kuwa na matumaini makubwa juu ya kiwango chake ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo unaweza ukashuhudia namna gani ambavyo Simba wanazidi kujikita kuhakikisha kwamba wanachukua wachezaji ambao wako bora kweli kweli ili kuweza kuongeza nguvu kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club, ambapo inaelezwa kwamba makubaliano ndio yanakwenda kama ifuatavyo, ambapo klabu hiyo imezidi kuweza kuweka moja kati ya vitu vyake bayana kabisa. Lakini katika taarifa nyingine inaelezwa kwamba Simba wamefanikiwa usajili wa Edizimbi Patrick, fundi wa Cameroon, baada ya kuvutiwa na ushawishi wa Ino Loemba ambaye tayari ni sehemu ya kikosi cha Simba. Hatua hii imezua shangwe kubwa kwa mijadala mikali katika anga la soka la Tanzania, kwani Loemba ameonekana kuwa kiungo muhimu katika kushawishi nyota wenzake kujiunga na Simba kwa ajili ya kuongeza nguvu na ushindani kimataifa. Edizimbi ni kiungo mshambuliaji mwenye uwezo wa kipekee wa kutengeneza nafasi ya kupiga pasi za kupenyeza. Amekuwa akivutia macho ya wachambuzi na mashabiki kutokana na kiwango chake cha juu akiwa na Colombe Sportive. Uwezo wake wa kiufundi na nidhamu ya uwanjani unamfanya kuwa chaguo sahihi kwa Simba, ambapo anataka kuimarisha kikosi chao kuelekea NBC na mashindano ya CAF. Mashabiki wa Simba wamepokea taarifa hizi kwa shangwe kubwa mitandaoni na majukwaani. Mijadala imejaa pongezi kwa uongozi wa klabu kwa kuonyesha uthabiti wa kifedha na busara ya usajili. Wengi wanaamini kuwa ujio wa Edizimbi utakuwa chachu ya mafanikio ya ndani na kimataifa, huku akisisitiza kuwa Simba imejipanga vyema kwa mbio za kutwaa makombe. Kwa upande wa Ino Loemba, ushawishi wake katika kumleta Edizimbi umeonyesha namna wachezaji wa Simba wanavyoweza kushiriki katika mikakati ya usajili. Loemba ambaye ana historia kushirikiana na Edizimbi ameonekana kuwa daraja muhimu katika kuhakikisha nyota huyu anajiunga na wekundu wa Msimbazi kwenye kikosi chao. Kwa hiyo unaweza kaona namna gani ambavyo Simba wanazidi kupata wachezaji, huku dili la Fiston Mayele na klabu ya soka ya Simba likizidi kupamba moto huko, ambapo inaelezwa kwamba mchezaji mwenyewe amefunguka na kueleza kwamba kama Simba watafikia kile kiwango ambacho yeye anakihitaji, basi hana pingamizi lolote juu ya kuweza kutua kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club. Kwa hiyo sasa ni zamu ya tajiri kuangalia anaweza kufika wapi kwenye mfuko wake ili kuweza kumtua Mayele kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club. Bana, weka maoni yako hapo chini juu ya sajili hizi ambazo nimekusogezea kwa wakati huu. Endelea kukaa na sisi, kwani taarifa ni nyingi kuhusiana na sajili ambazo zinazoendelea kuweza kukamilika katika.